Kombe la Dunia mnamo mwaka 2022 kule nchini Qatar. Sasa ile bajeti ya hali ya hewa imevunja rekodi ambapo takriban bilioni naweza kusema bilioni 12 paundi zitatumika kwa mwaka 2016 katika mambo ya idara ya utabiri wa hali ya hewa. Na siku moja baada ya Jose Mourinho kuondoka ndani ya klabu ya Chelsea kwa makubaliano maalum, sasa mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo Michael Emenalo amesema wachezaji wa timu hiyo hawapaswi kulaumiwa. Kwa undani wa taarifa hii, Abdallah Tilata anatupasha.
Wakati Qatar ikiwa imepania kuzifanya fainali za kombe la dunia za mwaka 2022 kuwa za kihistoria, nchi hiyo imepanga kutumia paundi bilioni 12 kwa mwaka 2016 kwa ajili ya idara ya utabiri wa hali ya hewa, na hiyo ni baada ya bei ya mafuta kushuka duniani. Taarifa kutoka katika nchi hiyo tajiri wa mafuta na gesi zinabainisha kuwa bajeti ya mwaka 2016 inatarajiwa kuwa pungufu kwa kukusanya rial bilioni 46.5 sawa na dola bilioni 12.77 na kuwa pungufu ya rial bilioni 156 ikilinganishwa na makusanyo ya rial bilioni 226 yaliyopatikana mwaka 2016. Bei ya mafuta imeshuka kutoka dola 48 hadi dola 35 kwa pipa Julai mwaka 2014 kufuatia Marekani pato lake kuongezeka na nchi nyingine za Mashariki ya Kati kuongeza uzalishaji wa mafuta. Qatar imepunguza matumizi kufuatia ushauri wa shirika la fedha duniani IMF juu ya kupunguza ruzuku. Nchi hiyo iliyopigiwa kelele kuwa ilipata wenyeji wa fainali za kombe la dunia kwa hila ya rushwa imeweka bajeti kwa ajili ya miundombinu inayofikia dola bilioni 200 ili kufanya usafiri wa kila nyanja kuwa bora zaidi. Siku moja baada ya uongozi wa Chelsea ya England kumwonyesha mlango wa kutokea kocha Jose Mourinho, mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo Michael Emenalo amesema wachezaji hawapaswi kulaumiwa kwa suala la kocha kutimuliwa. Emenalo amesema kulikuwa na msuguano baina ya kocha na wachezaji na kubainisha kuwa msuguano huo haukubaliki. Amesema baadhi ya wachezaji walikuwemo kwenye kikosi kilichovuja jasho na damu na kutoa ubingwa msimu uliopita, hivyo sasa wanatakiwa kuonyesha uwajibikaji kwa klabu yao.
So I think it's very easy to make that kind of inference, but it's not one that the club accepts. Obviously, we know now that the players have a responsibility to go out and prove everybody wrong and show a certain level of commitment to the decision that's been made tonight, and to try to get the club up the league table. That's what they have to do. That's what they were supposed to do, and I believe that's what they've been trying to do.
Chelsea iliyopo katika nafasi ya 16 ikiwa na pointi 15 sasa inapigania kujichomoa mkiani na hivyo kujiepusha na shimo la kushuka daraja.